Kenya na Uganda zimeafikia mikataba minane mipya inayonuia kuboresha biashara baina yao, miradi ya pamoja ya maendeleo na utangamano wa kikanda. Makubaliano hayo yaliyotiwa saini wakati wa ziara ya Rais Yoweri Museveni hapa Kenya yanaweka msingi wa ushirikiano wa muda mrefu, ambapo Rais William Ruto anasema mikataba hiyo italeta mabadiliko halisi kwa raia wa mataifa yote mawili.
Akizungumza katika ikulu ya Nairobi alipofanya mazungumzo na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Rais William Ruto alisema kutiwa saini kwa mikataba minane ya makubaliano hakuimarishi tu ushirikiano bali pia kuharakisha maendeleo ya kiuchumi, kuimarisha uhusiano baina ya wananchi na kuhakikisha faida kwa raia wake.
Our cooperation in these areas aims to catalyze economic development, foster people-to-people ties, and ensure that our engagements translate into tangible benefits for the peoples of our two countries.
Viongozi hao wawili walijadili upanuzi wa reli ya SGR kutoka Naivasha hadi Malaba na kuingia nchini Uganda na ujenzi wa safu mbili za barabara ya Nairobi Nakuru Mau Summit na upanuzi wake wa baadaye kutoka Malaba.
The MOU on transport and logistics is aimed at modernizing transport systems and enhancing mobility for people and goods between our two countries.
When you see people, leaders, whatever they are, just talking about all other things, this one, this one, this one, why are you not talking about the market? Nani atanunua bidhaa zako? If you don't answer that and you say you are a leader, then there are serious issues.
Mataifa hayo mawili pia yatazingatia mikakati ya pamoja kuhusu madini ili kuangazia ulanguzi kwenye maeneo ya mipaka.
Your Excellency, I must also commend you and the government of Uganda for facilitating greater understanding of the communities around the Little Rock in Migingo and the conversation that we have had on how we should bring greater harmony and greater understanding of the communities there.
Rais Ruto alikariri kuwa Kenya na Uganda zinalenga kukuza ushirikiano wao ili kukuza masuala ya ushirikiano ya kijamii na kiuchumi. Ben Chumba.